Leo tarehe 25 Aprili 2025. Naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi.
Watanzania wanahitaji barabara nzuri, ndio. Watanzania wanahitaji maji safi na salama, ndio. Watanzania wanahitaji nishati ya umeme ya uhakika, ndio. Watanzania wanahitaji wakienda hospitali watibiwe na wapone, ndio. Watanzania wangetamani kuona watoto wao wanasoma kwenye shule nzuri tena zenye walimu waliomotishwa, ili wakitoka pale wao wana elimu ya kuweza kubadilisha maisha yao, ndio. Wanataka yote hayo tunayahitaji, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio msukumo wake wa kutaka hayo yatokee kwenu. Ndio maana mnaona hakuna tena fedha zinazochelewa mahali kwenye miradi ya maendeleo. Ninyi wote ni mashahidi, kwa kipindi cha miaka 4 mabilioni ya fedha yaliyomwagwa kila mahali utakakokwenda, nchi inatimka vumbi kwa maendeleo. Hapa tulipo tunahitaji kupanua barabara yetu. Barabara hii inayotoka Kikia kuja Arusha mjini ina msongamano mkubwa. Mkuu wa mkoa amewaeleza lazima tuipanue iwe na njia nne kwa sababu inaingia kwenye jiji la utalii. Nataka niwahakikishieni kwamba sikio la serikali yenu ni sikio pana linalosikia sana, na Mheshimiwa Rais ametufundisha kanuni ya maisha ya kusema kidogo na kutenda zaidi. Mtayaona yanatokea muda si mrefu. Nchi yetu imekuwa nchi ya watu wanaopendana tena wenye amani. Kuna wakati tunaweza tukashiba amani, tukaona amani haina umuhimu. Wengine wakafika mahali wakasema tupigane kidogo ndio tuheshimiane. Nataka niwaambie, mkipigana hakuna heshima, kuna usuluhishi. Na mataifa mengine mmeyaona toka wameanza kupigana, wengine toka mnazaliwa mnasikia wanapigana, hawajawahi kuacha. Usijaribu amani kuichezea. Amani inapaswa kulindwa kwa gharama yoyote. Na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutumia sheria zilizopo, katiba iliyopo, ameapa kuilinda amani ya nchi hii, na sisi Watanzania wote tuilinde hii amani. Miaka 61 ya muungano wetu uwe ni kielelezo cha amani ya nchi yetu. Muungano oye!
Ndio.